Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kutenda kama, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa, jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa. Naamini kabisa Wakristo wengi sasa wanajua kwamba wao wamebarikiwa, lakini hawaoni uhalisia wa hayo maisha ya baraka katika maisha yao ya kila siku, na shida iko kwenye kufikiri kwao. Na ndicho ambacho nataka tukizungumze katika somo hili ambalo naamini mpaka kufika mwisho litakuwa limekupeleka katika uwanda mwingine kabisa na kuweza kuishi katika viwango ambavyo Mungu alikusudia. Kabla ya kuendelea tu nikukumbushe kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata pia mafundisho kwa njia ya sauti, kwa maana kupitia mtandao wa kijamii, basi kuna mtandao wa kijamii unaoitwa Telegram, na hapa kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaungwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaungwa. Kumbuka Telegram ni mtandao wa kijamii kama ambavyo WhatsApp ilivyo, inatenda kazi exact kama WhatsApp, lakini Telegram ni salama zaidi. Telegram ina wigo mpana zaidi. Baada ya kusema hayo basi tuendelee na somo letu. Ni kushukuru pia, namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine, wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu na timu yangu pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio kila, kila mwezi. Nasema asante sana nyote kabisa. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu, na pendo la Mungu lifurike katika maisha yenu kuliko ambavyo umewahi kuota wala kuwaza. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo ambako tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Shida na matatizo ulionayo katika Ukristo wako ni kwa sababu unafikiri kama Adamu na wala sio kama Kristo. Hivyo utakapotusikiliza kuna vitu vinaweza vikakusumbua kwa kukuletea shida, lakini hiyo ni uthibitisho kuwa unafikiri kama Adamu na wala sio kama Kristo. Kwa hiyo usikasirike ukazima redio yako, tupe fursa na utafurahia mafundisho. Baada ya kusema hayo basi nianze moja kwa moja na somo letu. Kama nilivyosema, somo linaitwa jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa, jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa. Na yako mengi, mambo mengi ya kimsingi ambayo tutayazungumza. Naamini kabisa ukiyazingatia kwa moyo, ukayatafakari, ukayaruhusu yakatengeneza mizizi ndani ya moyo wako, alafu ukaanza kuenenda sawasawa na hicho ambacho umekipokea, maisha yako yatabadilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni uhakika. Neno la Mungu ni halisi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hayo ndio mambo ambayo nataka tuyazungumze. Sasa ni ngoja tuweke utangulizi mzuri kwanza, jinsi nikumbushe tu kidogo jinsi ambavyo neno la Mungu linavyofanya kazi. Kumbuka changamoto yoyote unayoipitia ni kwa sababu okay, twende hivi. Mwanadamu ni roho, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Wathesalonike wa kwanza 5:23 ndivyo ambavyo inatuambia kwamba mwanadamu ni roho, ana nafsi, naye anakaa ndani ya mwili. Sasa ulipozaliwa mara ya pili, umezaliwa ukiwa mkamilifu, umezaliwa ukiwa unafanana na Kristo. Na in fact Biblia inasema, twende kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa kwa nini Mungu amekubariki kwa baraka zote za rohoni? Ama kwa lugha nyingine anasema wewe rohoni umebarikiwa kwa baraka zote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Sasa ngoja tupeleke taratibu hapa. Ni utangulizi naweka na tutaenda nao vizuri tu. Kwa hiyo kufuatana na neno la Mungu, mimi na wewe, especially si ambao tumezaliwa mara ya pili, anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa nini nasema haswa haswa sisi tuliozaliwa mara ya pili? Kwa sababu sisi tunajitambua. Wengine hawajajitambua bado. Ndio maana hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Sasa tuende taratibu. Sasa nimekuambia Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 inatuonyesha wazi kwamba mwanadamu ni roho, ana nafsi, naye anakaa ndani ya mwili. Sasa ngoja nieleze taratibu. Roho yako wewe rafiki ndiyo ambayo inahusiana na Mungu, ndiyo ambayo inawasiliana na Mungu masaa 24, ndiyo ambayo imekuwa kitu kimoja na Mungu kupitia Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa sababu gani? Yohana 4:24 Bwana Yesu anatuambia kwamba Mungu ni roho. Kwa kuwa Mungu ni roho, anapowasiliana na wewe anawasiliana na roho yako. Na kwa maana hiyo chochote ambacho anakifanya anakufanyia kwenye roho yako kwanza. Tuko sawa sawa? Sasa ili hicho ambacho umekipata katika roho yako kiweze kudhihirika katika damu na nyama, kiweze kudhihirika katika mwili wako, ni lazima nafsi yako ambayo tungesema ndio inaunganisha roho yako na mwili wako, ni lazima nafsi yako ikubaliane na hicho kitu. Sasa kwenye nafsi yako kuna walau mambo matatu tuyazungumze tu ambayo yamezoeleka, nitafundisha hivyo hivyo, kwamba kuna akili yako ama fikra zako ama kufikiri kwako, alafu kuna hisia zako, alafu kuna maamuzi yako. Hayo yako kwenye nafsi yako. Na kwa maana hiyo basi, chochote ambacho Mungu amekufanyia, ukitaka kujua amefanya nini, ndio maana unaenda kwenye neno. Bwana Yesu alisema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63. Kwa hiyo Mungu amekubariki kwa baraka zote za rohoni. Wapi? Katika roho yako. Lakini uhalisia wa hicho alichokifanya katika roho yako ama katika ulimwengu wa roho, ili kiweze kuonekana katika damu na nyama, ili kiweze kudhihirika katika damu na nyama, ni sharti nafsi yako ikubaliane na hicho ambacho Mungu amekifanya katika roho yako ama katika ulimwengu wa roho. Bila wewe kukubali, haiwezi kudhihirika katika damu na nyama. Bila wewe kufanya maamuzi ya kushiriki kwenye hicho ambacho Mungu amekifanya, haiwezi kudhihirika katika damu na nyama. Tunakwenda vizuri rafiki? Ndio maana kwamba hili ni somo la muhimu kweli kweli, na haya tutakayojifunza hapa unaweza ukayatumia katika eneo lolote la maisha yako. Tuko sawa sawa? Tunazungumzia habari ya baraka hapa, ambayo kwenye baraka of course kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna mambo ya uchumi, kuna mambo ya mahusiano, kuna kila kitu humo. Baraka imekamata kila kitu. Tuko sawa sawa? Sasa swali linakuja, kwa nini Mungu anibariki katika roho wakati mimi ninahitaji haya, hiyo baraka ningeifurahia zaidi ingekuja katika damu na nyama? Si roho yangu haina shida, shida ni kwenye mwili. Okay. Sasa kumbuka nimekuambia mwanadamu ni roho, ana nafsi, naye anakaa ndani ya mwili. Tuende tukakuonyeshe kwenye Yakobo mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili na mstari ule wa 26 anasema hivi: maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa anasema mwili pasipo roho umekufa, mwili pasipo roho umekufa, mwili pasipo roho umekufa, mwili pasipo roho umekufa. Kwa lugha nyingine, kinachotia uzima, kinachotia uhai mwili wako ni roho yako. Na kwa maana hiyo basi tungeweza tukasema kwa ujasiri wote kabisa kwamba wewe halisi ni roho yako, mwili wako sio wewe. Na ukitaka kujua namaanisha nini, angalia ukiwa umekasirika. Huo unawaambiaje watu? Hivyo unanijua mimi? Nitakufanya kitu mbaya wewe. Hivyo unanijua wewe, unijui wewe.
Wakati anakuangalia anakuona. Inawezekana mnasoma darasa moja, inawezekana mnafanya kazi sehemu moja, inawezekana mnafanya biashara sehemu moja. Kwa nini unamwambia mwenzio wewe hunijui? Kwa sababu kiukweli ni kwamba umekasirika na anayezungumza ni yule mtu wako wa ndani. Unasema hichi unachoona nje hichi, hii ni hewa tu. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa anasema mwili pasipo roho, mwili umekufa. Piga picha hii. Sijui kama wewe unanisikiliza umewahi kugusa maiti. Sijui kama umewahi kugusa maiti. Kama ungekuwa umewahi kugusa maiti, ama basi utakuwa umewahi kusikia maiti huwa ni ya baridi. Maiti huwa ni ya baridi. Na issue ni kwamba roho inapotoka ndani ya ule mwili, ule mwili unapoa. Kwa hiyo ina maana kinachotia joto kwenye ule mwili nini? Ni roho yako. Sijui kama unanielewa rafiki. Roho yako ikitoka kwenye mwili, mwili wote unakuwa wa baridi. Na sio tu kwamba mwili unakuwa baridi, mwili wote unakakamaa, viungo vinakakamaa. Kwa hiyo ina maana kinachosababisha mwili wako uweze kufanya kazi ni roho yako. Na kwa maana hiyo basi ungeweza kusema mwili wako ni kama vile mavazi unayovaa. Kwa lugha nyingine, mwili ni vazi ambalo linakuruhusu wewe uweze kuishi hapa duniani. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo roho yako ndiyo inawasiliana na Mungu ambaye ni roho, Yohana 4:24. Na mwili wako ndio unakuwezesha wewe kuwasiliana na ulimwengu wa damu na nyama, ndio unakuwezesha wewe kuishi katika ulimwengu wa damu na nyama. Na nafsi yako kazi yake ni kuunganisha hizi sehemu mbili. Inaunganisha roho yako na mwili wako. Siko ananielewa ninachokizungumza? Ndio maana pia hata unavyoangalia, nitakueleza kitu kitakushangaza kidogo, lakini ni ukweli. Unavyoangalia kiukweli kabisa hauangalii kwa macho, unaangalia kwa kutumia akili. Si macho ni chombo ambacho unakitumia kuangalilia, lakini kinachoangalia ni akili yako. Akili yako ina upande ule ambao akili yako itaamua kuelekea, ndipo na macho yako yataelekea. Kwa nini macho yako yanaelekea kule? Kwa sababu akili yako kuna kitu inataka kuona. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo wewe unaangalia kwa kutumia akili, na hiyo akili yako iko ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo nitarudia tena, roho yako ndiyo inayowasiliana na Mungu ambaye ni roho. Na yale ambayo Mungu anayazungumza ili uweze kuyatumia katika maisha yako ya kila siku, nafsi yako inahitajika. Kwa sababu nafsi yako ndio yenye maamuzi ya kukubali hayo ambayo Mungu anasema ama kukataa. Lakini pia wakati huo nafsi yako ndio yenye maamuzi ya kukubaliana na hicho ambacho mwili unasema ama kukataa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nafsi yako ni ya muhimu sana, na kwenye nafsi yako ndipo kufikiri kwako kulipo. Na tunachotaka tukizungumze katika somo hili, basi tunafanyaje sasa ili kuweza kuleta marekebisho katika kufikiri kwetu, ili tuweze kufikiri katika hali ya kukubaliana na vile ambavyo tuko tayari katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kufuatana na Biblia anasema sisi tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa nini? Kwa sababu Wakorinto wa pili 5:17 anasema kwamba mimi na wewe tumekuwa viumbe vipya, na vitu vyote, vitu vya kale vimepita, vimeondoka, na vitu vyote tulivyo navyo sasa hivi ni vipya, na vitu vyote vinatokana na Mungu. Mstari wa 18. Kwa kama kila kitu nilichonacho sasa hivi kinatokana na Mungu, na kwa maana ina maana nina maisha ya mbinguni tayari ndani ya roho yangu. Sasa nafanyaje basi hayo maisha ya mbinguni ambayo tayari ninayo ndani ya roho yangu yaweze kutokeza katika ulimwengu wa damu na nyama? Ndipo hapo umuhimu wa kubadilisha kufikiri unapokuja. Ndio maana rafiki, kila ninavyoanza vipindi nasema kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Kwa nini nakwambia kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo? Kwa sababu rafiki, wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Yesu Kristo. Warumi 8:29-30 nasema kwamba wewe ulichaguliwa na Mungu, na Mungu akaamua ufanane na Kristo ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo kufikiri kwako basi kunataka kukubaliane na vile Kristo alivyo. Na hilo ndio jambo ambalo tunataka tulizungumze leo hii. Tukiliweka sawa ukanielewa, maana yake utapiga hatua. Maana kumbuka, ukisoma Yohana 15, Bwana Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi.
Kwa nini? Tawi siku zote linapokea kutoka kwenye shina. Hali ya tawi inaamuliwa na hali ya shina ilivyo. Kwa hiyo ina maana tunaposema kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, maana yake ni kwamba wewe umebarikiwa kwa baraka zote, lakini je, unajitambua? Je, unatambua hilo? Kwa hiyo vita kubwa tulionayo na changamoto kubwa tulionayo katika maisha yetu ya Ukristo na katika kuishi katika uhalisia wa kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekifanya ziko katika akili, sio sehemu nyingine yote. Hatuna vita na mashetani wala hatuna vita na mapepo. Unasema lakini mbona amesema kwenye Biblia? Tuende tukasoma mistari tuikate kwanza, tukate mzizi wa fitna hapa. Tuanze na wapi? Maana tuanze na mistari miwili. Ama nianze na nini? Ngoja nianze na Waefeso 6, alafu tarudi tutaenda kwenye Wakorinto pale, nadhani Wakorinto wa pili 10 nadhani. Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa 10 tutasoma mpaka wa 12. Waefeso 6:10 hadi 12. Angalia anavyosema. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. 11. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Muone kitu rafiki? Anazungumzia mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Angalia nani anavyosema Biblia ya Biblia Habari Njema. Anasema vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za ibilisi. Alafu wengine wote wanasema hila. Kwa hila maana yake nini? Hila, okay. Sijui kama mmewahi kusikia mtu anasema fulani ana hila kweli kweli. Fulani ana hila sana yani. Yule ana hila, maana yake nini? Maana yake ana utapeli, ana ujanja ambao anaufanya. Na hila inafanyikia wapi? Hila inafanyikia kichwani. Kwa mfano, mtu anakuja anakuambia ase bwana, either nina biashara ama nina shida imetokea. Kwa hiyo anakueleza kwamba bwana, na hii biashara hapa nimepata line hii, nimeambiwa kwamba nikichukua mzigo sehemu fulani wa shilingi 300,000, alafu nikaupeleka, nikichukua sehemu A mzigo wa shilingi 300,000, alafu nikapeleka sehemu B nitapewa shilingi milioni 1. Kwa hiyo nitakuwa nimetengeneza faida ya shilingi 700,000. Lakini shida nilionayo sasa hivi ni kwamba nina shilingi 200,000, nimepungukiwa na 100,000. Kwa hiyo ukinipa 100,000 ndani ya siku 3 atakuwa ameshanilipa, nitakurudishia. Kwa hiyo anakueleza jinsi faida ilivyo. Anakuambia na hii channel ikifunguka vizuri nitakushirikisha na wewe uweze kutia mtaji hapo ili mambo yaweze kwenda. Lakini katika hii laki unayonipa nitakapokurudishia nitakurudishia na shilingi 150,000 faida. Kwa hiyo unapiga hesabu, unaingia kingi, unaingia ndani, unachukua shilingi 100,000 unampa. Siku 3 zinapita, wiki, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, hela yako hujaiona. Nakuja siku moja nakusalimia na kuuliza vipi kuhusu XYZ. Anasema yule mbaya sana. Yaani kitu amenifanya kitu mbaya kweli kweli yani. Na kuuliza nini tena? Anasema amechukua laki yangu hapa, akaniambia baada ya siku 3 angerudisha tena, angerudisha na faida ya shilingi 150,000, kwani nimemsikia nikimpigia simu amezima na nini simpati. Alafu nakwambia kwani wewe humjui kuwa nitapeli? Ai, amekushawishije? Hila, ujanja. Kwa hila ni ujanja. Kwa hiyo anaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, maana yake ni kwamba ibilisi anacheza na akili zetu. Angalia anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyashinda tutasema. Kwa hiyo ina maana katika ulimwengu wa roho, nilikuwa nafundisha dhani somo lililopita, nikaanza kusema mawazo yako yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ibilisi atakuletea mawazo. Ndio maana kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri niliandika kwamba kuna sehemu nilifundisha kuonyesha mawazo yetu sisi yanatoka wapi. Kama haujui mawazo yako yanatokea wapi, utapata shida sana. Maanake ibilisi atatumia kichwa chako kuwaza, kurushia wazo, alafu utafikiria ni wewe. Ama Mungu atatumia wazo kulitumbukiza ndani ya kichwa chako, alafu utadhania kwamba hilo ni wazo lako, na kwa hiyo sio Mungu anazungumza. Na kwa maana hiyo unamisi vyote kwa sababu ya kutokuelewa kwamba issue iko kwenye kufikiri, na kufikiri ama mawazo haya yako katika nafsi yako. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo nilikwambia kwamba tunazungumzia hila. Tuende kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 10. Najaribu kuweka tu msingi siku ya leo, mstari wa 3. Anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Hasa angalia, anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Kwa hiyo unaona anazungumzia fikra, unaona anazungumzia mawazo, unaona anazungumzia elimu ya Mungu. Kwa hiyo anapozungumzia ngome, anaposema vita vyetu si vya damu na nyama, bali katika, na sasa silaha zetu si za damu na nyama, bali zina uwezo katika Mungu. Anazungumzia kwamba hizi silaha zote zinafanya kazi katika mawazo yako. Kwa vita vyetu viko katika kufikiri. Na hiyo mnayofanya makanisani usiku, mnakaa mnaanza kupiga shetani huyu, mnapiga, mnakatakata, mnapasua. Haleluya, niseme tu hivyo. Yaani haileti matunda, na nyinyi mnafahamu. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha ni kwamba katika ulimwengu wa roho shetani atakuja kutuletea mawazo na Mungu naye atakuja kutuletea mawazo. Uzuri, mawazo ya Mungu tunapata katika Biblia ambalo ni neno lake. Shetani hana Biblia, wala hana kitabu, wala hana sehemu yote anaweza kuchukua. Kwa hiyo analeta mishale ile. Sasa akikuletea lile wazo alafu ukakubaliana nalo, then hilo wazo ambalo liko katika ulimwengu wa roho litadhihirika katika damu na nyama. Mungu naye akuletea wazo ukakubaliana nalo, hilo wazo ambalo liko katika ulimwengu wa roho ukikubaliana nalo, hilo wazo litadhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya namna ya kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, ulitakiwa utambue kwamba wewe ni roho, una nafsi, unakaa ndani ya mwili, na kwamba wewe kama roho kufuatana na Waefeso 1:3 umekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Huna upungufu wa aina yoyote. Na kwa maana hiyo kuzungumza kwako unatakiwa uzungumze ukitokea kwenye nafasi yako ya rohoni, kwa sababu wewe halisi ni roho. Ngoja nikuulize swali. Shati lako linavyochanika ama gauni linavyochanika, hivi huwa unasema kwamba nimechanika? Unasema shati limechanika ama nguo imechanika. Kwa hiyo mwili wako pia unapopata shida, actually huwa unasema mwili unaumwa, hiyo sio lugha sahihi. Ulitakiwa useme kwamba mkono wangu umepata shida, na maumivu kwenye mkono, nina maumivu kwenye kichwa, nina maumivu kwenye tumbo. See? Kwa sababu wewe halisi ni roho, wewe hauwezi kuumwa wala hautakaa uumwe, kwa sababu wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Wewe unafanana na Kristo, wewe umekuwa kitu kimoja na Kristo. Kristo hawezi kuumwa, kwa automatically na wewe hauwezi kuumwa. Sasa nitakapokubaliana na huo ukweli kwenye nafsi yangu, ambako ndo kuna kufikiri kwangu na kuna maamuzi yangu na kuna hisia zangu, basi huo ukweli sasa ambao uko rohoni mwangu utaanza kudhihirika katika damu na nyama, kwa sababu nafsi yangu ni kama swichi, nafsi yangu ni kama swichi ya taa, ndio inayoruhusu ama inakataza. Kwa hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana ni kujua kwamba wewe ni roho, na kufuatana na neno wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazungumzo yako na ufanye maamuzi yako ukitokea katika uhalisia ulionao rohoni, sio katika mwili. Tarudia tena, unatakiwa ukubaliane na ufanye maamuzi ukitokea katika uhalisia ulionao rohoni na sio katika mwili. Na uhalisia ulionao rohoni unaupata wapi? Unaupata katika neno la Mungu, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Na ndio maana ili uweze kuishi maisha ya ushindi itabidi upige kambi sana kusoma Agano Jipya. Huwezi kulielewa Agano la Kale kama hujaelewa Agano Jipya kwanza. Lazima uelewe kile ambacho Kristo amekifanya, na lazima uelewe kuunganika kwako na Kristo kulileta nini, ili uanze kuzungumza na kufanya maamuzi ukitokea kwenye nafasi hiyo, ndio utaweza kupata matokeo ya mtu aliyebarikiwa. Bila hivyo utakuwa unazungumza ukitokea mwilini badala ya kutokea rohoni. Na Paulo akaonya akasema mtu wa mwilini hawezi kupokea mambo ya rohoni, lakini mtu wa rohoni anapokea mambo ya rohoni kwa sababu anatafsiriwa ama anafasiriwa na mambo ya rohoni. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kabisa, jambo la muhimu kabisa. Nimalizia kwa kusema, ili uweze kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, unatakiwa ukubaliane na kuanza kuzungumza na uhalisia ulionao rohoni, kwa sababu wewe ni roho, una nafsi, Na unakaa ndani ya mwili. Na ili uweze kujua hali yako ilivyo rohoni, unatakiwa usome Agano Jipya. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.